Gentlemen, the category that comes up is Creative Video Director of the Year, and the nominees are,
Tanzania Consumer Choice Awards 2020 categories and nominees. Most Creative Video Director of the Year, Frank Papushka, Osetreka Sinare, InFocus Studio, Director Kenny.
All right, and the winner is?
and the deserved winner is Director Kenny.
Please present a gift for Director Kenny. Please grab a picture together. Just go to the center of the stage so we can all take a picture.
Tupate neno kutoka kwako tafadhali.
Kwa majina naitwa Halidi Selemani Rashidi almaarufu kama Beka, ni modo. Director Kenny naweza nikasema ni bosi wangu, sababu nilikuwa nikifanya naye kazi, kwa hiyo imefika hiyo.
Kwa alikuwa anafanya naye kazi. Tunaamini itafika.
Ebana, TCC Tanzania Consumers Choice Award 2020 na tuko hapa Millennium Tower, Dar es Salaam. Tuzo zishatolewa na moja kati ya watu ambao kwa blessed kabisa kupata tuzo usiku wa leo ni Director Kenny all the way from WCB Wasafi, lakini akiwakilisha Zoom Extra. Moja kati ya director ambao ni wakali sana, umeona kuna video nyingi sana za wasanii wakubwa Tanzania. So tunaye hapa pia tuweze kusikia. First of all, ebana, hongera sana Kenny.
Shukrani, shukrani sana mzee.
Noma sana. Natamani kufahamu wakati natajwa rasmi kwamba Kenny yuko kwenye categories ulikuwaje na leo pia umeibuka mshindi ikoje?
Kibaya zaidi nasema kibaya au kizuri kwa sababu ni mipango ya Mungu, sikuweza kuwepo eneo la tukio, nimechelewa kwa sababu nimetoka location, unaelewa. So wakati natangaza nikawa napigiwa simu nyingi na bwana umeshinda, umeshinda, kwa ikabidi nifunge safari nije hapo. Japo nilikuwa na plan ya kuja hapa lakini nilikuwa nimechelewa. So nimefika, mshikaji wangu ameshanichukulia tuzo, so nashukuru sana. Yeah.
Kwenye kabati la tuzo za Kenny, hii inaenda kuwa tuzo ya ngapi?
Kwa uwezo wa Mungu sasa hivi ni ya tatu kwa sababu ya kwanza ilikuwa Afrima, ya pili ya Swahili, juzi juzi nimechukua, na hii itakuwa ya tatu sasa. Yeah, so vitu vingi vinakuja, tunashukuru Mungu zaidi. Yeah.
Kipi ambacho kinamfanya Kenny awe tofauti na madirector wengine na kusema yes, na deserve hizi tuzo katika kipindi, kwa sababu nimeona ni back to back by the way, zimekuja inafuatana zinafuatana.
Kikubwa ni ubunifu tu na kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Yeah, hicho ni kikubwa. Hamna kingine cha ziada, sijui nini na nini, no. Kwa mbunifu, mshirikishe Mwenyezi Mungu mbele. Yeah, that's the point. Sure.
E bana, kwa tuzo ambayo umechukua leo pia naomba udedicate kwa mtu, yeah, this is for you.
Kwa kweli ningependa cha kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, maana bila yeye singeweza kitu. Ya pili iende kwa uongozi mzima wa Consumer Choice Award, kwa hii kitu ni kubwa sana kwangu mimi. Na cha pili kiende kwa familia yangu, cha tatu kiende kwa timu yangu nzima Zoom Extra popote walipo. Yeah, na kingine kwa mafans wetu ambao wamepiga kura, wamefanya nini, yeah. Hiyo ndio kikubwa zaidi. Yeah.
E bana, mtu wa low key sana Kenny, yani hata leo kuonekana hapa watu wanakuwa excited, yani na vitu kama hizo. Why unafanya life yako inakuwa hivi? Ina faida eh?
Ama unajua kila mtu na malezi yake, kama unavyosema, kila mtu na alivyokulia na kila mtu na alivyo. Ushaelewa? Mimi nimechagua maisha yangu yawe hivyo. Yeah, ndo nipo hivyo yani. Siwezi kubadilika, sio nifanye nini, hata nikifanyaje, ndo nipo hivyo yani.
Muonekano wako una highlight kitu. Watu waga wanasema Kenny yuko Wasafi lakini anatofautianaga na watu. Nahisi kwa nini labda wanakuona uko differ na Wasafi? Kuna vitu gani ambavyo Navyo vijana wengi Wasafi afu Kenny anakuwa differ, then unamuona huyu atakuwa tofauti.
Kwa sababu vitu ulize wao, kwa sababu pale kila mtu ana tabia yake, kila mtu ana karakta yake. Yeah, so Mungu hajaumba karakta moja kwa kila mtu. Kila mtu yupo tofauti. Yeah.
So hiyo ndio inamfanya Ken naye pia aishi maisha yake tofauti na aendelee kuwa hiyo.
Yeah, nafikiri hicho kikubwa, lakini wenyewe anajua yupi tofauti yake ni nini, kila mtu anajua tofauti yake.
Sawa sawa.
Yeah.
Kenny tayari ni mshindi wa Consumer Choice Award akiwa kama Most Preferred Photographer and Videographer of the Year, au sio? Sasa naomba udedicate pia kwa watu ambao unaamini wanafanya vizuri pia waendelee kukaza, ambao naamini kwamba hata hao wawili ama watatu wana nafasi hii, na pia mimi naweza nikawadedicate hii tuzo kama ningekuwa nimeandaa za kwangu.
Kikubwa sana watu ambao nilikuwa nao kwenye hiki kipengele wakina Frenki, Papushka, yeah. So tujitahidi tuweze kufika, kila kitu kina hatua.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, kuna speech ya Kenny mara baada ya kupewa tuzo alikuja mwakilishi wa Kenny. Speech ya mwakilishi wa Kenny imenyoa ukumbi mzima watu kucheka. Sasa before tujaenda kupiga na story, tupige story na Kenny pia. Kenny, tuzo ndio hapo, watu wanakuona kupitia Mwendokasi TV. Waambie neno lolote ambalo pale stejini pia ongeza kurepresent baada ya kupokea.
Kama nilivyosema mwanzo, lazima nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu, kwa uongozi mzima, kwa familia yangu na kwa timu nzima na kwa mafansi wangu.
Yeah.
Yeah, hicho ni kikubwa. Yeah.
Sawa sawa.
Vile vile tungesema, singeweza kusema. Mwenyewe sio mwongeaji sana, nafikiri hata show yangu the same, so akapiga show ni clear kama amaliza.
Haina noma. Kenny bado tunaye, tupige story na Beka bana. Beka ni mmoja kati ya washikaji ambao wamejitambulisha pale mbele kwamba oh yeah, mimi ni modo bana, sawa eh. Alafu mi Kenny brother. Imeisha hii hapa inafika. Ile speech mzee umeiandaa ilikuwaje?
Sijaandaa, ni vile tu kwamba siwezi kuongea mengi kwa sababu Kenny ni brother, alafu ndo naweza nikasema ni bosi pia, sababu amekuwa akinipa deals tofauti tofauti. Kwa hiyo ndo hivyo tu alivyotajwa pale, nikaamua kwenda kumchukulia hivyo.
Sawa sawa. Mashindano huwa hayazoeleki, sio tu wale kwenye category, hata wewe ambao ni mtu wako wa nguvu yupo kwenye category unakuwa na ile hofu. Once inapotaja jina Kenny pale ilikuwaje?
Kwanza ni sikushangaa sana kwa sababu vitu ambavyo ni vikubwa yani. Hiyo iko nje. Ndio maana sitaka kumuelezea, unaona ni kwamba anafahamika. Kwa hiyo kilichofuata pale nikaenda nikachukua tuzo hivyo tu. Ikabidi niwaaminishe kwamba imefika kwa sababu Kenny ni mtu mkubwa sana.
Bana modo. Huyu jamaa tumemwona kwa Mbosso.
Hivyo mzee baba Kenny, yeah.
Au sio? Haina noma, Beka tutapiga naye sana story. Bana, hivyo ndivyo ilivyo pia kutoka hapa Millennium Tower Dar es Salaam kuwakilisha ile tuzo kubwa kabisa ya director Kenny. Na Kenny, chochote cha kusema na mashabiki mwishoni hapa uweze kumalizana nao tuweze kujua inakuwaje bana. Let's go.
Kikubwa ni support, support ni kila kitu. Yeah.
Sema Arusha hivi tulienda ndo tumerudi eh?
No, Arusha mimi sijaenda kwa ratiba. So mimi nitoka location sasa hivi. Yeah.
Mzigo wa nani huo?
Vitu private, si unajua?
Siri za kampuni.
Yeah.
Haina noma bana, thanks for your time brother.
Kwa shukrani.
Haina noma bana. Kutoka Millennium Tower Dar es Salaam, mimi naitwa Kide the best, KIDDE the best. Asante sana kwao Mandela JR Suits kwa kusababisha muonekano wangu fresh wa suti kali sana unapatikana Kariakoo Dar es Salaam. Lakini pia asante sana kwao Cutting Master Barbershop, lakini hawa ni Msukuma Cutting Master ambao wamesababisha muonekano wangu wa nywele. Lakini pia asante sana kwao David Sportswear kwa kuweza kusababisha kiatu changu kikali sana hapa chini ili niweze kushine kwenye kamera kama hivi. Johnny, please can you shoot my bull? Yeah. Oh yeah, huyu anaitwa David Sportswear, ladies and gentlemen, you already know, huh? Nyuma ya kamera anaitwa JM John Monga. This is how we do. This is Mwendokasi TV, baby. We out here.